اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Popote pale mlipo wapenzi mnaofuatilia Maalim Shaban, kama kuna mtu yupo kwenye mashakili mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala amuafu kutokana na hayo mashakili. Kama mtu yupo katika nia na raghba na shauku, naam, katika kutimiza malengo yake, huku akimtawakali Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hamtimizie malengo hayo yaliyokuwa ya kheri. Tuomba Mwenyezi Mungu atukutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wapenzi watukufu, siku ya leo ni siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar. Tukisema siku ya Mtume Muhammad, bimaana na kusudia yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa, siku ambayo yule mwenye kukithirisha sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaumul Jumaa, basi sala yake inahudhurishwa mbele ya Mtume na hutajwa mtu huyo kwa jina fulani bin fulani, ya Rasulullah, wa kusalia kutoka sehemu fulani. Allahu akbar. Mimi na wewe tupo wapi na fursa hii? Na siku ya leo ni siku ile ambayo ndani kuna saatul ijaba, saa nzima nzima hiyo, ikikukuta hiyo saa hiyo, basi dua yako hairudi. Tupo wapi mimi na wewe ndugu Muislamu? Kwa ajili hiyo tukithirishe salatu ala nabi. Na ile hasa ulama wamekubaliana kwamba pale anaposali mtu salatu al-asr mpaka akaingia magharibi, basi kipande kile mtu akatoka kusali sala al-asr asitoke kwenye kile kikazi chake cha sala mpaka magharibi ikawa inaingia, basi mtu huyo biidhnillahi alkarimu itakuwa kama ameomba chochote hapa itakuwa ni chenye kukubaliwa. Na baina alkhutubataini pia wanasema dua inakuwa ni makbul. Na pindi adhana inapoadhiniwa na siku ya Ijumaa wengine huadhini adhana mbili, basi jitahidi sana kuomba dua, usichezee hizi nafasi. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, siku ya leo nipo katika kukukumbusha kitu kimoja, namna ya kutumia. Yawezekana wafahamu, lakini leo nipo katika kukukumbusha namna ya kutumia majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu yakakutatulia majambo yako. Namna ya kutumia majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naam, kwa kujili ya kukutatulia majambo yako. Sasa unatumia vipi? Nisikilize sana. Haya majina tegea siku ya Umul Jumaa, siku ya Jumaa. Ile siku ni siku adhimu sana. Siku ile kwa sababu na hasa hasa pale inapoingia muda wa sala ya al-asri. Na siku zingine pia unaweza ukafanya, lakini ikifika siku ya Ijumaa ndio hasa fanya. Ndugu yangu mtazamaji, kama una mambo yamekutanza yamekuzonga sana, basi muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe Allah amesema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu yuna majina mazuri mazuri, muombeni kwa kupitia majina hayo. Kwa ajili hiyo, katika majina haya 99, ndugu yangu mtazamaji, nataka nikupe hii hadia ndogo, ifanyie kazi. Subhanallah. Yule na bila kusahau wapenzi watukufu, wale wanga kule mtaani wanaendelea kula kisago na yule bibie. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu ampe ujasiri. Na nilimwambia usirudi nyuma ukawachekea hawa wanga. Wanga kama wamecheka na nyani tu, ukicheka naye tu na mahindi yako utavuna mabua. Au kama kucheka na kima kwenye shamba la mahindi, ukicheka naye utavuna mabua. Au kama kucheka na ndege kwenye shamba la mpunga, ukicheka nao utavuna makupi. Nilimwambia kabisa kuna jambo litatokea, mmoja baada ya mwingine wataanza kuchezea kisago. Kwa ajili hiyo usije ukarudi nyuma, mwingine tena baada ya yule kuna mwingine tena hatoki ndani.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Wanga na wachawi waendelee kudhalilika. Mwingine tena atoki ndani. Nikamwambia usirudi nyuma, mwendo ni huo huo. Naam, ya Allahu ya mumitu ya muntaqimu. Allahu akbar. Ya Allahu ya mumitu ya muntaqimu. Hayo ni katika haya haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, hiyo nilitaka tu nikukumbushe kwamba vile vinajifanya viburi na vibabe waendelea kuchezea kisago cha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ampe ujasiri dada yule aendelee kuwatandika kisawa sawa. Leo nakupa hii ichukue ndugu yangu mtazamaji, wala usikuwe mvivu mvivu ndugu yangu mtazamaji. Usiwe mvivu mvivu. Funga siku moja kidogo WhatsApp na nini Facebook yako kuchati, funga Instagram yako kuchati, funga TikTok yako kuchati, zima simu yako kidogo, kaa kidogo hata msikitini. Kama ni mwanamama kaa nyumbani kwako kwenye msala wako, baada ya swala la asiri tenga japo hata lisali moja kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pasina kuombaomba dua huku tunajiweka mbali sisi na Allah Subhanahu. Tunaonesha kwamba mambo yetu sisi haya hatuhitaji, tunaomba tu ule uombaji ambao yeye Mwenyezi Mungu nijalie. Sio hivyo. Hata leo ukitaka msaada shekhe, unataka msaada kuomba Ikulu yoyote, lazima upeleke maombi, sio msaada. Hata ukitaka kwenda kutembelea kuonana na rais, lazima upeleke barua, sijui upeleke hiki, ukaguliwe, ujieleze, uendi tu kama vile unakwenda nyumbani kwako, la hasha. Inachukua muda, utaratibu. Ina maana kila sehemu tukufu lazima ipatikane utaratibu. Kila sehemu yenye heshima na thamani lazima panahitajika heshima ya hali ya juu kupaendea. Ikiwa Ikulu uendi tu mwazangu na mimi ovyo kwa ovyo, mpaka uwe na appointment maalum, ahadi maalum ndio unaruhusiwa. Na unaweza ukaenda mpaka getini ukarudishwa ukaambiwa rudi, hatuna ripoti yako. Mshanifahamu vizuri? Ikiwa ni hivyo, sehemu tukufu za kidunia kama hizo lazima kuwe na utaratibu. Iwaje unakwenda sasa kupeleka maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtukufu wa watukufu, unaendaje lafulafu? Vaa nguo nadhifu, jipulizie kidogo manukato, Kaa kwa adabu. Naam, kaa msikitini, kama ni nguo yako vaa nguo yako nzuri, piga manukato kidogo. Kama ni mwanamama piga manukato yako kidogo ukiwa ndani mwako kwenye msala wako, kaa, chukua tasbihi yako au kihisabio chako. Naam, unanukia vizuri, unakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unanuka jasho, naam, unakwenda kuomba simu huku inaita, basi vurugu tu, mara umepigiwa umeongea kwanza na simu, au umeacha umekata, nisubirie kidogo, mpo kwenye dua, mara umenyanyua, yaani uko vurugu mechi tu, ndio unamuomba Mungu hapo, muumba mbingu saba na ardhi saba, utukufu wake unaojua wewe. Sasa kiufupi, mnapoomba dua kwa atumaanina, utulivu, unyenyekevu. Bwana mmoja aliamka saa 8 usiku, 8 saa 9, kaenda kuoga maji. Alipoenda kuoga maji akarudi akapaka mafuta yake vizuri, akachukua kanzu yake nyeupe akavaa, suruali yake akavaa, akachukua msuli wake akavaa, akachukua kanzu yake akavaa, akachukua kofia akavaa, akachukua manukato yake akajipulizia. 8 inaenda saa 9, mkewe akabidi astuke. Huyu mtu kaenda chooni, unaona anavaa, anaelekea wapi usiku? Kabidi amuulize, mume wangu unakwenda wapi? Anaambia nakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Anaambia unaenda wapi? Anaambia naenda kwa Allah. Akasema huyu kachanganyikiwa kidogo, mbona kama inawezekana ana tatizo. Mke kabidi amke kwanza, awashe taa. Unasema unaenda wapi saa hizi? Anaambia naenda kwa Allah. Wapi? Humu humu ndani. Anamwambia kuwa na amani bwana, naamka kwa ajili ya kutekeleza ibada. Sasa lazima nijipambe. Nakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu niende, hata kunukia sinukii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mja anapokuwa kwenye sijida anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata huo mshipa wa shingo, mshipa wa fahamu, katika sehemu ambayo Allah anakuwa karibu na mja wake kwenye sijida. Sasa iwaje nakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, nakwenda kukurubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu nakwenda lafulafu, niache nijipulizie. Na watu sampuli kama hii dua zao wakiomba lazima zijibiwe. Ile adabu, unajua unapofanya adabu Allah humuoni, lakini ile adabu yake na heshima yake na hofu yako kana kwamba wamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo jitahidi Muislamu unapokuwa katika dua kuwa katika hali ya tawadhu, adabu, na kuwa pia na jambo la mwisho kuwa na yaqini, yani kwamba umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hali ya kuwa una uhakika kile unachokiomba kinajibiwa. Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Soma majina 99 kwa utaratibu huu nitakao kuelekeza, insha Allahu taala Mungu atakufungua katika majambo yako. Jambo la kwanza, kama kawaida yetu, salatu ala nabi ipitilize zaidi ya mara 1000. Napenda sana kuwapa 1000 kwa sababu ndo kidogo kunapoanza wingi, sio ndo nyingi hivyo. Kama huyu dada anayetandika ya Allahu ya Mumiti ya Muntaqim mara 15,000, tukikwambia ufanye wewe je, utaweza? Lakini inawapa kidogo at least mara 1000 ndio nyingi. Yaani mimi ninachotafuta ni wingi. Haya, salatu ala nabi japo mara 1000. Istighfar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu japo at least mara 1000. Naam, ukitoka hapo tia nia yako. Mweleze Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nasoma majina yako haya. Utasoma kwa utaratibu ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim. Lakini usomaji wake kila unaposoma ya Allahu unaisoma mara 100. Ya Allahu, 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 ya Allahu mara 100. Unakuja ya Rahim, ya Rahman, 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 ya Rahman 100. Ya Rahim, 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 ya Rahim 100. Ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Quddus, ya Quddus, ya Quddus, ya Salam, ya Salam, ya Salam, ya Mu'minu, ya Mu'minu, ya Mu'minu 100 100 100 100 100 100. Lakini ukifika kwenye jina linalosema ya Wasi'u, ya Wasi'u, hapo mzee usifanye mchezo, usicheze hapo. Ewe mwenye wasaa, wasi'li fi rizqi, nami nikunjulie riziki yangu, nifanyie wasaa wa riziki yangu, wepesi, wasaa riziki iwe pana kubwa. Ya wasi'u wasi'li fi rizqi, ya wasi'u wasi'li fi rizqi, ya wasi'u wasi'li fi rizqi, ya wasi'u wasi'u, ya wasi'u, ya wasi'u, ya wasi'u. Rudia hapo mpaka chozi likutoke, pitiliza hata mara 1000 huko, yallah, nenda shekhe, mpaka machozi ya kutoke kabisa, unambembeleza Mwenyezi Mungu, ya wasi'u wasi'li fi rizqi, nipe wasaa kwenye riziki yangu ya Allah. Mara nyingi piga hapo. Ukitoka hapo utaendelea utaratibu wako ule ule, ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya mia mia, yani kila jina mia mia mia, yote majina 99. Utakuwa umefanya mara jumla utakuwa umefanya mara 999. Allahu akbar. Utakuwa umefanya mara 999. Ukimaliza hapo basi msalie Mtume mara 10 tu, kisha omba, nyanyua mikono yako namna hivi, mwambie ya Rabbi, kwa kupitia jina hili basi nakuomba Mwenyezi majina haya na hivi nilivyosoma, ya Rabbi, naomba nikunjulie katika riziki yangu. Eti ufanye muda wa wiki nzima, au ikifika kila siku ya Ijumaa ukae baada ya swala la asri ufanye agenda hii mpaka jua linazama, alafu Mungu asikupe. Sio kweli, sio kweli. Utakuwa wewe msanii, wewe una mambo yako. Yani una mambo mengine na huku unataka pia ya Mungu uchanganye pamoja. Lako unalolitaka Mungu asikupe, biidhnillahi Allah atakupa shekhe. Biidhnillahi Allah atakupa. Kwa ajili hiyo yasome majina 99 kwa mfumo huo ambao nimekupa ndugu yangu, utakuwa umesoma mara majina ya Allah utakuwa umeyasoma mara 999. Alafu then muombe Mwenyezi Mungu. Ukifika hapo ya wasi hapo utarudia mara nyingi. Yaani kwa mfumo wa 100 100 utakuwa umesoma mara 999, lakini ukifika hapo ya wasi, kwa sababu utakuwa umesoma mara nyingi zaidi, hiyo haina idadi, utasoma mara nyingi kadri ya pawa yako. Alafu utaendelea kwa utaratibu ule ule ya 100 100 mpaka mwisho, kisha msalie Mtume mara 10, kisha nyanyua mikono yako muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwezekana pia unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu kwenye sijida yale unayoyahitaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Ndugu yangu mtazamaji, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Unapokusudia kumwomba Allah, kuwa na yakini kile unachokiomba unajibiwa, usiwe na mashaka mashaka. Allah anasema yeye yupo katika dhana ya mja wake. Ukimdhania kwamba hili litakuwa kheri, itakuwa kheri. Ukisema mimi ndo nitakuwa motoni, utakuwa motoni kweli shekhe, sijidhanie ubaya. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mimi ninayosema niweze kuyafanyia kazi, na nyinyi mnaonisikiliza wapenzi watukufu muweze kuyafanyia kazi. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Sina la ziada, nyuma kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.